Viongozi 11 wa vyama vya msingi wilaya ya TUNDURU mkoani Ruvuma wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani humo kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya kununua korosho za wakulima kwa mfumo wa Kangomba na kisha kuingiza kwenye mfumo wa mnada kwa lengo la kujinufaisha. Kutoka TUNDURU mkoani Ruvuma, Emmanuel Msigwa ana taarifa zaidi.
Hivi ndivyo makalani na waandishi 11 wa vyama vya msingi mbalimbali kutoka wilaya ya TUNDURU mkoani Ruvuma wakiingia kwenye karandinga la polisi kufuatia agizo la mkuu wa wilaya ya TUNDURU Bwana Julius Mtatiro kuagiza wakamatwe baada ya kutegewa mitego kadhaa ya kununua korosho za wakulima kwa mfumo wa Kangomba na kisha kunasa.
Kwa leo tumewachukulia hatua, tumewasimamisha makarani na waandishi mbalimbali wa AMCOS wapatao 11 na hatua za kisheria zinaendelea. Hivi sasa wamekamatwa na jeshi la polisi, wataendelea kuhojiwa na polisi pamoja na TAKUKURU.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi wameshukuru serikali ya wilaya ya TUNDURU kwa hatua inazochukua kudhibiti Kangomba, mfumo ambao wamedai unanyonya maslahi ya wakulima.
Kwa hiyo serikali imefanya vizuri kitendo cha kutuita hapa na kutukumbusha ili tusinunue Kangomba kwa wakulima, kwa sababu huo ni ubadhirifu na ni wizi. Ni kwamba tuwasimamie wakulima ipasavyo.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi hao wamelalamika vyama vyao kuendelea kupunjwa ushuru waliokuwa wanapata kwa ajili ya kuendeshea vyama hivyo tofauti na mwanzo.
Tunacholalamika sisi kwenye AMCOS, ule ushuru ambao tulikuwa tunatarajia tupate unapunguzwa siku hadi siku.